Uheshimu uongozi wa kiroho.
Do you think pastor is important in your life?
Je, unadhani mchungaji ni mtu muhimu katika maisha yako?
Maana tulikuza tu kwa dini yenye pastor leo ni leo pastor A ako, next year ni mwingine, so hatukuona haja ya hata nikianza kuheshimu ule mwingine tena. So Second King,
Kwa hivyo Wafalme wa Pili.
hatuonangi kama pastor ametumwa kwa maisha yetu. Do you know what the Bible, how the Bible describes pastors?
Je, unajua jinsi
When Jesus is talking to John in the book of Revelation,
wakati Yesu anazungumza na Yohana katika kitabu cha Ufunuo,
he says there are seven angels and there are seven lamps.
anasema kuna malaika saba, kuna taa saba.
What does he say the seven angels are?
Na amesema malaika saba ni
Ni nani? Wewe unaelewa ni nani? Yesu, sio Yesu anaita pastors, the one who are heading those seven churches. Angels. Bwana asifiwe. Nani anawaita angels? Okay. Tusome Second Kings 4 from verse 8.
Wafalme wa Pili.
Let me read my version. It says, one day Elisha went on to Shunem, where a rich and influential woman lived, who insisted on his eating a meal. Afterward, whenever he passed by, he stopped there for a meal. Verse 9. And she said to her husband, behold, now I perceive that this is a holy man of God who passes by continually. Verse 10, let us make a small chamber on the housetop and put there for him a bed, a table, a chair, and a lamp. Then, whenever he comes to us, he can go up the outside stairs and rest there.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humu.
This family, after perceiving, perception is a function of sight,
Hii jamii baada ya kuona mambo ya kuona ni hali ya kuangalia,
not eyes, inner sight.
hali ya ndani ya kuona,
Kuangalia na kugundua, huyu si mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Huyu si hapa sasa hivi anapitanga tu hapa, no. Huyu pastor ako na Mungu kama pastor wenyu hapa. Kama Mungu hajakufungua macho kuona pastor ni nani kwa maisha yako, Bwana asifiwe. You cannot do what verse 10 says. Verse 10 ni familia ilisema, unajua nini, tuko na budget yetu hapa, lakini in our budget let us plan to make this man comfortable. Ni ukweli? Kuanzia kwa food na vile atakaa. Ashaipita hapa anasumbuka. Naona alipita hapo miguu zake zimechafuka, anatembea kama atandike, anaenda. Angeenda kwa hoteli, si ndio? But that family decided that it will be our responsibility to make sure that this man of God, now that I perceive that he's a holy man, he is comfortable whenever he's around.
kwamba wakaona kwamba huyu sasa ni mtu wa Mungu, tutahakikisha kwamba tumshughulikie.
Let's see 1 Timothy 5:17.
Wacha tuone Timotheo wa kwanza 5:17.
He says, let the elders who rule well be counted worthy of double honor, especially those who labor in the word and doctrine. When the Bible uses the word elders, it refers to pastors. Now, wamespecify, in fact, wameenda wamesema especially. Now, who in your life labors in the word and doctrine for your sake?
Wewe ni nani ambaye anahangaikia katika maisha yako na mafundisho
To make sure that he Feeds you correctly.
Kuhakikisha kwamba anakulisha kwa hali iliyo sawa, anapeana maagizo yaliyo sawa.
He gives you the right instruction. You see, pastors have duties.
Wachungaji wana jukumu,
And if we call him a prophet over your life,
na ukimwita kwamba ni nabii katika maisha yako,
one of the duty they have
jambo moja ambalo wako nalo
is to open your eyes to the revelation of the Word of God.
ni kufungua macho yako kwa ufunuo wa neno la Mungu.
Number two is that they are used to supply spiritual guidance and direction.
Jambo la pili ni kwamba wanatumika kuweza kupeana mwelekeo wa hali ya kiroho.
There are things you don't understand about the things of the Spirit.
Kuna mambo ambayo huelewi kuhusiana na mambo ya kiroho.
They have been under God's training. They understand things better than you.
Wamekuwa katika chini ya mafunzo ya Mungu, wanaelewa mambo vizuri watakushinda.
So they supply spiritual guidance and direction.
Kwa hivyo wanaweza kupeana kwamba hali ya uongozo wa kiungu.
Number three, they correct and instruct you in the way of the Lord.
Jambo la tatu, wanakurekebisha na kuelekeza katika njia za Mungu.
The Bible says in the way of righteousness.
Na kwa Biblia inasema katika ile hali ya utakatifu.
Something else is they speak over your life.
Jambo lingine, wananena juu ya maisha yako.
When we read, was it Timothy? When we read about in Hebrews,
Wakati tulisoma katika Waebrania
walituambia kwamba inafaa tuchunge, maana au pastors watahusika kwa kupeana ushuhuda kule mbinguni. Ya kwamba ikifika siku ya kwenda mbinguni, kule mbinguni, sio? Maana kila mtu atasimama mbele ya Kristo. Bwana asifiwe. Sometimes we think that judgment will only happen to the world. Judgment ya world ni kwamba they are already judged. Biblia iko very clear. Those who don't have not accepted Christ have already been condemned. Yao ni imeisha, yao hakuna tunajua. Lakini sisi, every one of us will appear before the judgment seat of Christ. Na apatiane account yake. Na unajua pia Mungu ako na account yake. So utakuwa unasema yako, lakini wana compare na cheki imeandikwa kwa hizo vitabu. Si kuna vitabu mbinguni. Lakini Biblia imesema kwamba we should be careful on how we allow them speak concerning us, because it is a must for them to give an account about our lives here in this earth.
kwamba tuwe waangalifu jinsi wanavyonena, kwa sababu ni lazima tutapeana hesabu kuhusu jinsi tunavyoishi hapa.
So pastor ata contribute kwa maoni yenye Mungu atachukua kuhusu maisha yako hapa. Au utadanganya Mungu. Okay, oh, si tunasema Mungu anajua kila kitu ndio, lakini atahitaji tu useme mbele yao wengine wote. Pastor atasema huyu, lakini alikuwa anachelewa. Bwana asifiwe. Kwani mbinguni atakuwa anasema uongo kweli? Yeah, atakuwa anasema tu akaunti ya ukweli. Ama mimi nasema maneno yangu, turudie tukisoma huko. Hebrews, it was Hebrews what?
5, 5, 13, 17, 17.
It was Hebrews 13:17.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanyayo hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Watafanya nini? Watatoa? They will give account. He says, pastors watch over your souls. We call them spiritual covers. In the morning I was saying, some of us pay rent. The reason why you pay rent is because someone provides a roof for you.
Wengine wetu tunalipa nyumba ni kwa sababu ameweka paa juu yako.
Si ni kweli? Ha? Umejenga nyumba baridi, mvua isikupige, si ndio? Lakini si unaweza pata hiyo service kwa hoteli. Utalipa, si ndio? Now, once kuna mtu alitufunza hapa akasema life is spiritual. Anything we see in the physical, foundation yake ni spiritual, sio? So who does more work, pastor or your landlord?
Nani anafanya kazi nyingi, mchungaji ama yule mwenye?
Who is really covering you?
Nani anakufunika?
Your landlord or your pastor?
Je, yule ambaye unalipa unaishi kwake kwenye nyumba ama mchungaji?
Because kwa Kiswahili imesema wanapigania nafsi zenyu, si ndio? They watch over your souls. Pastors spend time to pray for you. Wengine wetu tungekuwa tume backslide, pastor huwa anatuombea. Wengine wetu hata tufikiringi saa zingine kuja church asubuhi. Umewahi pigana na sauti ya kuja church asubuhi? Bwana asifiwe. Hiyo time pastor anakuwa amekuja hapa saa 12 anaomba. Anasema wale ambao Mungu walete, Roho Mtakatifu tunakutuma waongeleshe. Alafu unafikiri tu make decision. No.
It is pastor who was watching over your soul, that you may not backslide, that some things may not come into your life.
Mchungaji ambaye alikuwa anaangalia nafsi yako ili usirudi nyuma, kwa mambo mengine yasije katika maisha yako.
Bwana asifiwe. Hatujasimama tu kwa sababu sisi tuko fiti. No, kuna watu huwa wanatuombea. Bwana asifiwe. Kuna wengine mnapiganga simu pastor. Mwapigia landlord wako. Landlord wako ukishamkanji pesa imeisha. There is nothing else he offers you. When things that matter come towards you, whom do you contact?
Yale mambo yanayokuhusu, je, yanapokupata ni nani unaongea naye?
Your pastor. Now, how much do you pay your landlord?
Mchungaji wako.
Wale ambao wana pay 10,000 wako wapi? Tuassume tuseme asubuhi 5,000. If you give your landlord 5,000 for a year, you have given him 60,000.
Iwapo unampatia yule ambaye unaishi kwa nyumba yake 5,000 kwa mwaka unampa 60,000.
Hiyo ni pesa kidogo. Hiyo si pesa mzuri kwa saa hiyo, ni pesa kidogo. Bwana asifiwe. Now, we celebrate pastor once per year.
Tunamsherehekea mchungaji mara moja kwa mwaka.
Have you ever thought of giving more than 60,000 to pastor?
Je, umewahi kufikiria kupeana zaidi ya shilingi 60,000?
Because he does more work than your landlord.
Ambaye anafanya kazi zaidi kushinda hata yule ambaye umekodi nyumba kwake.
Okay. Bwana asifiwe. Kumenyamaza. Huku tumaifikiria kupatia pasi kitu yenye iko beyond our chenye mnalipa kwa rent. Nilikuja leo kuwafungua macho. Bwana asifiwe. Anza kufikiria hivyo. Who really watches over you? Your landlord. Who really gives you the real deal? Ni ya pastor yako ama ni ya landlord wako? Because landlord unaweza mchange. Si ndio? Unaweza change pastor. Okay, there are those who are foolish who say hapa ni kikosi hapa. You have no liberty to change your pastor. No, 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 no. God chooses you who should watch over you because he knows in the season that you are in, the kind of person he has prepared to prepare you in that season. You may change pastors according to seasons
Unaweza badilisha wachungaji kulingana na nyakati, sio sababu kwa sababu ya hisia zako.
and not according to your feelings. Tumesikia hiyo kweli? Because hata nyumba wakati inajengwa, tunaona kuna ghorofa nzuri inajengwa hapa, sio? Wakati ilikuwa inajengwa, kuna time fulani watu walikuwa wanajenga pale karibu 100, sio? Si ni kweli? There were certain kind of people who are handling it. Sai,
Kulikuwa na watu kadhaa walikuwa wakishughulikia. Sasa anahitaji tu watu watano na ni tofauti.
they only need maybe 5 people and they are different. Wakupaka rangi sio yule wa kuweka, si ndio? So wakati Mungu anajenga maisha yako, anajua exactly who needs to be doing that work. So you don't decide
Kwa hivyo hauamui.
the kind of life he wants for you, ama kulingana cha amekuitia kufanya, yeye ndo anaamua hapa hivi bado uko msingi, huyu ndo anajenganga msingi. Kwa hivyo anakuweka mahali fulani ajenge huo msingi thabiti. Ikifika pale pa kupaka rangi, atakuletea kupaka rangi. Bwana asifiwe. Tumeelewa hiyo kweli? So we don't decide who is our pastor. We can decide who should be our landlord.
Tunaweza chagua nani atakuwa wa kukodisha nyumba, lakini sio mchungaji wako.
Na kama Mungu alikuleta hapa, the only option niko nayo ni obey and submit.
Kwa hivyo tii na kuweza kunyenyekea.
We should learn to hold our pastors with high esteem.
Kana tuchukulie mchungaji wetu kwa kiwango cha juu.
Because of part of that definition of honoring is holding with high esteem.
Jambo moja la heshima ni kwa kumchukua katika hali ya kiwango cha juu.
The person that you say you honor, you hold them with high esteem.
Wale watu nasema kwamba wana heshima na wachukulia katika kiwango cha juu.
Bwana asifiwe. So esteeming your spiritual authorities lightly actually is to your disadvantage.
Ile hali ya kuweza kukiuka kutomheshimu ni kwa ile hali ya kutofanikiwa kwako.
One of the reasons why Jesus could not do much in his hometown,
Jambo moja ambalo Yesu hakuweza kufanya mambo mengi katika kijiji alichoishi, Biblia inasema ni kutoamini.
the Bible says it is unbelief, sio? But the explanation is dishonor.
Lakini ufafanuzi ni kwamba ni kutokuwa na heshima.
Because when they saw him, walisema aka kijana ka carpenter katatuambia nini?
Ni wakati walipomuona,
Unaelewa? Vile walimbeba, Yesu hakushughulika. Si ati hakutaka, because kuna some walipona pona, sio? But the truth ni kwamba the virtue, because we talk about honor being a law
nasema kwamba heshima kuwa sheria
of transferring virtue
ya kupitisha tabia nzuri
from the person that has it
kutoka kwa yule aliye nacho Kwa yule anayefuata.
to To the next. Nothing could come from Jesus to his own people
Hakuna kitu kingetoka kwa Yesu hadi kwa watu wake,
because they esteemed him lightly.
sababu alimweka katika hali ya chini.
Why should we honor?
Kwa nini tuheshimu?